Ligi Kuu Taifa la Kenya imeweza kurudi kwa mwaka tofauti hii leo. Posta Rangers yupo nyumbani, anamwalika City Stars katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Ndio, lakini ni msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Wote wapo tayari. Kikosi cha Posta Rangers wamelazimika kufanya badiliko dakika la mwisho katika kupasha misuli. Ameondoka Ivan Ocheng, Eric Juma amekuja, Galamue haki yake mpe. City Stars, mwalimu Leonard Odipo, kikosi amekiamini mfumo wa 4-3-3. Anakuwepo Byron Ochieng, atasaidiwa na papo hapo. Assalamu alaikum, karibu sana katika uwanja wa Machakos, karibu sana Kenyatta Stadium, karibu sana kaunti hii ya Machakos, Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Posta Rangers wananyaraka wapo nyumbani, City Stars wapo ugenini. Nafasi inatengenezwa mapema huko, mali na kaa uzuri kabisa, ameweza kuanzishwa, mali ameshindwa kuondoa. Vincent Otieno sasa na chenga wa kwanza, mali imekatwa, penalty! Alikuwa tayari amepigwa mtama, alijaribu kuondoa Kevin Opio akashindwa kuinyanyua. Vincent Otieno Owino alikuwa na mali akageresha Crucial Wasambo akamgusa kwa uchache, akajaribu kupambana lakini akenda chini, na papo hapo Hilary Onyango Cheng, Vincent Owino, goli la kwanza katika mwaka 2025 linaandikishwa Nairobi City Stars. Anawaambia Happy New Year, mwaka huu wa baraka tele, lakini akachezewa madhambi na Vincent Wasambo Crucial. Mwisho wa siku mali kwa tuta. Referee amejiamini. Shami Mwinyi Kibwana kwake Brian Marita, naileta ndani huko, nafasi oh! Oh! Ameweka kitu sasa. Lewis Shivachi anarudisha Posta Rangers wananyaraka, barua iliyotumwa imefika na apatie wenzake moyo, lakini Lewis Shivachi, mali ilikuwa imekatwa katikati ya umma, lakini timing yake ikawa nzuri kweli, au reaction yake. Brian Marita alileta nje, ikaandaliwa kitu na Caleb Olilo Kalwes, ikababatizana ikashuka kwake kama mana wa sala. Edwin Buliba aliweka mchezoni Shivachi. Nadhani akamuuliza Collins Korea, je, kuna shinikizo? Akasema hamna shinikizo lolote. Bulugu amekosa utulivu. Stephen Bulugu amemvuta, wanamwambia yeye ndio wa mwisho, ni wa mwisho. Ataamua nini Hillary? Kadi mbili amezitoa zipa kwenye mikono yake.
Na pia Masawa anakwenda kumwambia kwamba nilikuwa
Kadi ya njano, sio last man, kadi ya njano. Stephen Bulugu, one for the team. Alijua tayari amefanya makosa.
kajaribu kukabiliana, lakini kwa wazi unapoangalia unaweza ukasema kwamba ndiye alikuwa mchezaji wa mwisho. Zungumzie Steven Bulugu
Huenda ikawa nafasi ya mwisho kwa Posta Rangers labda kuondoka na uongozi. Carlos amekatwa na papo hapo Hilary Onyango Chieng anayari kuweza kumaliza kipindi cha kwanza. Imekuwa na nafasi kwa timu zote mbili na ishara imeisha moja kwa moja. Karibu sana popote pale ulipo, karibu kwa kipindi cha pili, 45 za pili, 45 za lala salama. Hii ni Ligi Kuu Taifa la Kenya. Yupo nyumbani Posta Rangers anamwalika Nairobi City Stars moja kwa moja mubashara kutoka uwanja wa Kenyatta Stadium, kaunti ya Machakos, lakini hii kwa jumla ni 254 kwa faida ya Kenya, na hii vijana wasiozidi umri wa miaka 17 wanatumia mguu wa kushoto, mabeki wachache wakati wanatumia mguu wa kushoto, na Steven Bulugu ni miongoni mwa wachezaji hao. Lewis Shivachi ambao aliwarudisha mchezoni Posta Rangers, lakini kadi ya njano pia vile vile imeshuka. Roland Makati ameleta ndani ya mipanchi ya kwanza. Abala, oh! Eric Juma More ameingia mbele ya mali ile.
kwa ameleta Nzuri Makati, mlinda lango pia akaipangua, lakini akataka kuunganisha moja kwa moja Abala, akasimama vizuri beki Eric ukamgusa kwenye kichwa kwa kwenda nje.
Kadi ya njano inakwenda kutoka. Mauri Sunga ameingia kwenye buku.
Morris Suga amekuwa akipigana vita vikubwa, lakini safari yake imemzuia Rogers kuweza kupita. Kwa hiyo
Crucial kwake Maloba, imekatwa. Maloba anataka kuchoma shule we.
alikuwa na uwezo wa kupea timu yake goli la pili, lakini mlinda lango akatokea kwenye eneo lake akufanya kazi.
Pasi imepigwa kwake Kevin Etemesi. Etemesi! Oh! Haikuwa mbali sana.
Pasi imetoka kwa nguvu mpya pia Andri Kalama, lakini Etemesi alikuwa anaipiga kama kuchapa nje tu, lakini
Felix Oluoch Mboya kushoto yake ni nzuri. Pass kwake Maloba inapita. Nafasi! Oh! Ila alikuwa yupo offside. Eric Juma Omore
kumepigwa 1-2 1-2. Oliver Maloba kuna nafasi
kwake Brian Marita. Maloba kwake Amos Maloba! Oliver Maloba anawaadhibu waajiri wake wa zamani, anawaadhibu mashabiki, anawaadhibu marafiki wake kutoka Kawangware kule. Oliver Maloba, mashabiki wake anaonesha upendo. Winda kadi alama tatu za thamani kubwa kwa wananyaraka Posta Rangers. Waliosema watu siku hizi hawatumi barua wako wapi? 1-2 yake Amos Asembeka. Mabadiliko mawili ambayo amelipa kwake Korea. Ameokoa nyingi Byron Ochieng, lakini kwa hii haikuwezekana. Posta Rangers wanapata goli la pili na la uongozi wenzao Nairobi City Stars. Ametoka uzuri Felix Oluoch Mboya bado. Felix Oluoch, Marita imekataa. Ah, offside bwana. Yupo makini Jackson Opiayo.
sasa, ndio nguvu zimepatikana, wananyaraka.
Na kama unahitaji kusajili utasajili, lakini kwa hapa leo ameimaliza baharia Hilary Onyango Ochieng dakika 90 za kukata na shoka kama alivyosema Elijah Momanyi. Oliver Maloba super sub anaweka chuma ambacho kinawapa alama tatu nzito. Mechi ya kwanza kabisa katika mwaka 2025, lakini ni alama tatu nzuri kwa Posta Rangers. Imetamatikia kutoka Machakos, Posta Rangers 2 City Stars 1. Amekuwa na Elijah Momanyi. Mimi ni Beke Sebirika Ali Salim. Till next time, goodbye.